Mkurugenzi, nakushukuru baba. Mimi nikiwa binti sijaolewa, hatujawahi kuletewa kifusi hiki mpaka saizi nazeeka. Tunakushukuru. Sijawahi mkurugenzi alifanya. Walikuwa na ahadi hawatutekelezei, tunakushukuru. Hilo nimemaliza. Naingia la pili. Tumelalamika sana kuhusu wafanyabiashara wa bajaji wa nini waingie ndani ili wafanyabiashara hawa wao wanafanya biashara vizuri, wanapata riziki, wao wanalipa vizuri ya serikalini. Hatusikilizwi hata moja. Wanakubali kwenye vikao, likitoka limeisha, likitoka limeisha. Tusaidie baba. Kwanza kuwaswaga waliopo pembeni waingie ndani ya soko. Kila mmoja atafanya biashara na kipato nyumbani, atunza familia yake. Mzigo mkubwa tunaye sisi wana mama, kina mama, ni akina mama. Mzigo mkubwa tumebeba sisi. Mkurugenzi, tusaidie baba, tusaidie kwa hilo. Waingie wabajaji wote ndani. Waswaga watu waliopo nje huko waingie ndani. Soko lipendeze na upate mapato mizuri, vibanda vyetu vifanye kazi. Vilivyo vingi vimefungwa vifanyi kazi.
Lakini bado mimi tulijaribu kupigania, mimi na baadhi ya viongozi tulijaribu kupambania kwamba zile gari ambazo zinakwenda vijijini ziingie ndani. Nafikiri tulikuja kumuona, tulienda kumuona mkuu wa wilaya, tulimuona mkurugenzi aliyopita. Hatimaye kuna wakati nafikiri gari ziliingia ndani huko. Lakini cha ajabu hizi gari zilikaa kama wiki moja tu, baada hapo gari zikawa zimetolewa. Na ilifika wakati mwingine gari zilikuwa zinaenda kupakilia uchochoroni huko, zinafichwa. Sasa hatukujua shida ni nini. Kwa hiyo kukawa na mvutano mkubwa sana. Sasa hii kama alivyosema akina mama, ili kutengeneza mzunguko humo ndani ni kwamba wale wasafiri wanaotoka vijijini na sehemu zingine wakipanda gari humo ndani, manake watanunua vitu humo ndani na mzunguko wa pesa utakuwa ni mkubwa. Na itapelekea hata vibanda ambavyo havina watu, manake vitakuwa na watu na halmashauri itaendelea kukusanya ushuru. Hilo nalo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Mkurugenzi ujaribu kuliangalia.
Wafanyabiashara wa bajaji waingie ndani ya stendi. Hili linaleta mantiki, ninalichukua, ninakwenda kulichakata pamoja na Mheshimiwa Diwani. Tutaandaa kikao wiki hii, Mheshimiwa Diwani na wataalamu wengine, lakini mimi nitakuwa mtetezi wenu katika kikao hiko, kwa sababu na mimi ningependa kuona uchumi wa hapa unaendelea kukua kwa wafanyabiashara mbalimbali na wasafiri mbalimbali kupata fursa ya kuingia hapa stendi. Kwa hiyo tutakwenda kulichakata vizuri ili litekelezwe sasa kwa haraka, lakini kwa mujibu wa taratibu zilizopo.